Nam, nam, nam. Barabara kabisa. Leo ni siku nyingine tena, tunakutana tena katika Uvungu wa Moyo. Ni kipindi ambacho hakika huzungumzia masuala mengi, hasa kuhusiana na mapenzi ya dhati, hasa kuhusiana na mapenzi mbalimbali ya watu, mikasa mbalimbali ambayo watu wameweza kuipitia kwa namna moja ama nyingine katika uso huu wa dunia. Ni jinsi gani ambavyo mapenzi haya yalivyokuwa na nguvu kuliko hata nguvu ya bunduki. Yaani mapenzi yana nguvu zaidi ya risasi, na wakati huo mapenzi yamekuwa na nguvu kuliko nguvu ya umeme. Hakika mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile duniani, yaani yana nafasi kubwa sana katika uso wa dunia. Naam. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Na leo basi moja kwa moja tunaenda kumwangazia Abduli Dunia. Anashika kalamu, anaandika yale yote yaliyomtokea katika uhusiano wa mapenzi. Karibu. Anaitwa Abduli Dunia. Anashika kalamu, anaandika yaliyomtokea. Nawachukia wanawake. Kabla ya mapenzi hayajanipa kisogo, kama kuna kitu ningethamini basi alikuwa mwanamke. Kama kuna binadamu ningempa muda mwingi zaidi ya mimi ninavyojipa muda, basi alikuwa ni mwanamke. Nusu ya akili yangu ilichukuliwa na mwanamke. Kila nilichohitaji kukifanya, ukiachana na Muumba, basi angefuata yeye, yani mwanamke. Kwa yote niliyoyafanya, bado malipo yangu yalikuwa ni majonzi mazito. Moyo wangu ukajeruhiwa, maisha yangu yakawekwa rehani, hisia zangu zikatendwa, na yeye si mwingine bali ni mwanamke. Leo ama kesho, pengine hakuna zawadi ninayoweza kuwapatia zaidi ya machozi. Nimechagua maisha yangu yote kuishi bila wao. Kabla yake sikujua maana chuki dhidi yao. Pengine kila aliyeonyesha chembe ya kuwachukia angekuwa adui mkubwa sana kwangu. Moyo wangu ulinifanya niwape thamani kubwa yenye daraja kubwa duniani, lakini matendo ya mmoja tu yakaniingiza katika vita kubwa dhidi yao. Hakika niliwapenda sana wanawake, nikahakikisha kwamba nilikuwa balozi mzuri juu ya uhusika wao. Ni nani sasa aijuaye kesho? Ni nani sasa aliyewachukia akawa rafiki yangu? Kwa kweli, kwa mwanaume yeyote ambaye angeweza kuwachukia wanawake, basi ningemchukia maradufu. Lakini nani sasa aijuaye kesho? Ni nani sasa aijuaye kama Abduli sasa nimeingia kwenye changamoto kubwa ya kutendwa na mwanamke? Hakika ni pigo kubwa sana katika moyo wangu. Kauli zote za kiume juu ya kuwaponda wanawake ningezipinga. Kila mwanaume aliyeonyesha dharau, kila mwanaume aliyeonyesha kuwachukia wanawake, basi na yeye ningemchukia maradufu ya vile ambavyo anamchukia mwanamke huyo. Naam, hakika ni pigo kubwa sana kwa wanaume wengi, hasa ukigusia katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi na mwanamke. Yaani ukigusia masuala ya kupendana, mapenzi ya dhati na wanawake, hakika ni kizungumkuti kikubwa mno. Yaani Abduli, mimi nimeingia katika kizungumkuti cha mahusiano ya kimapenzi. Matukio yaliyonitokea, mambo yamebadilika sasa. Falsafa zote juu ya kuwachukia zimekuwa bora kwangu. Kauli zote juu ya kuwapenda na kuwaheshimu zimekuwa vita kwangu. Binafsi nawachukia sana wanawake. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia kwa sababu neno hilo tu lingetosha kukufanya uendelee na mambo yako. Wanawake ni wepesi wa kucheza na hisia za wanaume, lakini ni wagumu kukubali ukweli unaowahusu. Wanawake wengi huwa wanajihisi wenye nguvu sana pindi tu unapowaomba msamaha, ila tu hujihisi dhaifu pale tu panapotakiwa kunyenyekea. Katika maisha yako Usimwamini kamwe mwanamke. Yaani, katika maisha yako usimkabidhi maisha yako yote kwa asilimia zote mwanamke. Abduli Dunia anaweka kalamu chini baada ya kuandika yale yote yaliyomsibu. Naam, huyo ndiyo Abduli Dunia. Hakika yalimkuta makubwa mno katika uso huu wa dunia. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Na leo tulikuwa tunamzungumzia Abduli Dunia na yale yote yaliyomtokea. Mpaka wakati mwingine, asante.